Neno moja tu, neno.
Amzidishie maisha mema, amzidishie baraka, ampe riziki yenye baraka, amkinge na shari na hasadi na vijicho na mashetani, amuongoze katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Ulitegemea hili lakini kwa mwanao. Mani mpambanaji kweli kweli.
Hmm?
Mwijaku umekula dua tu leo na Yaumi Juma.
Madua mazito.
Lazima aende haya.
Dua nzito, dua nzito, dua nzito.
Dua ya mama.
Dua nzito.
Mwijaku, kuna watu wamezima simu wanasingizia mvua.
Lazima azime simu. Niwaambie kitu kimoja. Katika maisha kuna vitu vitatu: kuzaliwa, kuishi ambao ndio tutaoa, tutafanya nini, alafu kuna kufa. Kwa hiyo unapozaliwa watu wanafurahi, unapoishi ukioa watu wanafurahi, then mwishoni unakufa watu wanalia. Kwa hiyo kikubwa tufanye mambo mema, tu focus kwenye vitu vya msingi. Ukipata nafasi ya kufanikiwa, fanikiwa. Waonyeshe wenzio njia za kufanikiwa. Mimi nafanya hivi sio sifa. Nafanya hivi kwa convince vijana wenzangu, vijana ambao wapo pambanaji wajue kwa inawezekana. Zamani tulikuwa tunakaa tukiona magorofa tunajua magorofa ya GSM, magorofa ya Kansela Salah, magorofa Azizi Abudi, magorofa ya Shabibi. Lakini sasa hivi mkizungumza kwenye magorofa mtasema magorofa la Mwijaku. Kwa hiyo unaingia kwenye historia. Kwa hiyo inawezekana kuandika ndoto yako. Kikubwa ni kuwa na imani na Mungu na kufocus kwa kile unachotaka kukifanya. Watu wengi mimi walinichukulia poa, mtu mwingine akifanya hivi na hivi, lakini haya ni majibu. Mke wangu alikuwa ananyoshewa vidole sana kwenye magrupu ya watu waliosoma nao, kwenye vikao watu waliosoma nao. Wengine walikuwa na mdisi, wanamuona huyu bwana mume wake hivi, lakini leo watu ambao walikuwa wanamtazama, tazama wao wanalala wapi, afya analala wapi.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo mke wako alikuwa anasemwa sana.
Of course comment kwani wewe uko uzioni? Si comment ukija mtu anasema huyu mke wake yuko wapi? Kwa haya ndio majibu sasa. Majibu yake ni haya hapa. Tazama anapolala, tazama anapoishi. Ni mara 100, mara 10,000 na watu wengine wanapoishi ambao walikuwa wanamtukana wanamdisi. Kwa hiyo kikubwa tunzeni maneno. Ukimwona mtu yupo kwenye njia yake akautafuta, msimuingilie, mwacheni. Yaani hata kukutana na mtu anachimba msingi, kuna mtu labda kazi yake unaona kuona hii akijinga anajitafuta. Mwacheni atafute, ana imani na anachokipata. Mimi nina imani na ninachokipata. Na nina imani kuwa mwakani tarehe kama leo inshallah Mungu akinipa hai najenga hoteli ya nyota 5 Mapinga.
Sawa, ulizungumza jana kwamba mjengo wako ambao ni kasri huu hapa ukiwa Kigamboni Maweni umegharimu takriban bilioni 1.3, lakini bado kuna watu ambao hawaamini kiasi cha pesa ambacho ulizungumza kwamba kimegharimu mjengo huu.
Ngoja nikwambie, ukija Kisota Maweni hakuna kiwanja. Nakupa akili ya kawaida kawaida afu utakalculate. Kisota hapa hakuna kiwanja. Unatakiwa ununue nyumba muhamishe mtu. Nyumba hapa milioni 30 mpaka milioni 100. Yaani nyumba ya chini milioni 30 mpaka milioni 100. Nyumba hapa ukinunua. Hapa ukinunua. Kubomoa nyumba gharama yake zaidi ya milioni 30 kubomoa, kwa sababu ukibomoa kuna mavitusi, mavifusi, manini kuja kuwapeleka kulevo kujenga. Kwa hiyo mimi nikwambia, alafu nenda kaulize gharama ya nondo tani moja shilingi ngapi? Alafu uliza gharama ya simenti shilingi ngapi? Simenti sasa hivi ndio imeshuka 16,000, lakini mimi najenga simenti 17,500. Kwa hiyo piga mahesabu 17,500. Haya, ukitoka hapo kaulize, nenda kaulize rangi. Mimi nimepaka rangi Plascon. Rangi ndoo moja 300,000. Ukuta kama huu grey tu unakuta ndoo 4 ili kushika vizuri. Kwa hiyo mtu mwingine akilegeza mdomo, sio bilioni 1, nenda ingia site kajenge. Alafu uje uniambie kujenga gharama sio gharama. Kwa sababu unaweza kuna mtu anabisha hapo, yupo kwenye chumba kimoja cha kupanga. Sasa mimi nitashindana naye? Kwa hiyo siwezi kushindana naye. Ndio maana nikasema leo nialike marafiki zangu wale wanaoniamini, nitakaa nao jioni, tuta have fun, tutagonga cheers hapa. Nia na mazumuni tuna show love. Na najipo kwa sababu watu nilioita hapa wamesaidia kunipa kazi, wamesaidia mimi kukua. Umeona, na ndio maana nimeamua leo usiku wa leo mgeni rasmi atakuwa Harmonize. Kwa sababu miongoni mwa mtu ambaye ananiamini, aliniamini na bado ananiamini. No matter what challenge zimetokea, lakini ni mtu ambaye ananiamini. Harmonize wale kusema siku moja Mwijaku utakuja kuwa msanii mkubwa sana na utakuja kuwa mtangazaji mkubwa sana. Leo mimi nimekuwa mtangazaji mkubwa East Africa, nafuatilia. Kwa hiyo niwaambie tu watu, tunzeni maneno mnapomwona mtu ana haso. Hasla ya mtu iheshimu. Hasla ya mtu hujui anaingiza kipato cha kiasi gani. Hii nyumba ni historia. Kuna wasanii wakubwa hapa bado wanakaa kwenye nyumba za kupanga. Wakubwa. Wamejaribu kujenga nyumba, wamejenga nyumba madale, nyumba za kawaida tu. Mara unasikia ukuta umeanguka, anakimbilia bima, sijui na nini. Hii nyumba ina bima,
Sawa, hii ni nyumba yako ya kwanza kuweka wazi kwa
Ya pili sio ya kwanza. Kuna nyumba ya kwanza nilijenga kama ya kina Peter Msechu, kama ya kina Aristote nilijenga, nikasema hii sio nyumba ya kutangaza. Gorofa ndio unatakiwa kutangaza.
Diamond nadhani miaka miwili imepita alishawahi kuweka wazi kwamba ana nyumba 120 Tanzania.
Nisikize, atuonyeshe kama sio, usiongee vitu una evidence, atuonyeshe hizi hapa nyumba. Kwa sababu mimi naweza kusema nina nyumba 3000. Sitaamini. Atuonyeshe hivi nyumba. Nyumba anakaa ile ya mwenyewe namjua anaoishi pale.
Pengine
Kwa hiyo ngoja nimalize kwanza. Sasa hivi serikali ikitokea, serikali ikasema tunaomba wanaomiliki gorofa waje Ikulu, tunaona nao. Yeye ataenda aende. Hawezi kwenda kwa sababu amiliki gorofa. Ataenda Ghalib, JSM, Mo Dewji, Try Again, Mwijaku, ndio tutakaotoka kwenda kuzungumza. Sasa naambieni mnacheka. Mimi namiliki gorofa.
Wenye gorofa watoke.
Natoka. Wana nyumba za chini tokeni, watatoka.
hapo hapo umesema kwamba Harmonize ni mtu ambaye anaamini kwenye hustler zako. Maybe umekuwa karibu na Harmonize na King Kiba. King Kiba hajadeserve kuwa mgeni rasmi.
Kiba na gorofa. No, King Kiba na King Kiba sasa yupo Arusha. Yuko mbugani mapumzikoni. Nikasema siwezi kumuondolea raha ya mapumziko. Mapumziko ana raha yake, na unajua ndugu yangu yupo kwenye dimbu la mapenzi jipya. Kwa hiyo siwezi kumsumbua, nimwache po mbugani. Kina Harmonize nilimwambia ndugu yangu kwa heshima na taadhima, wewe ni rafiki yangu, nataka uwe mgeni rasmi. Akaniambia why not my brother? Wewe ni ndugu yangu na rafiki yangu, I have to be there. And this is only family, watu wangu wa karibu. Yani no, yes, only 50 people. Umeona hata mchana hapa ni watu wa karibu wa Ahlal Bait. Naposema watu wa Ahlal Bait, yani mtu ambaye ninamwamini anakuja hapa hawezi kuwa na mkosi. Sio mtu mwingine anakuja hapa uingie kwenye nyumba yako. Watu wanakuja ni watu wa Ahlal Bait, washikaji zangu ambao shida yangu shida yao, shida yao shida yangu, ndio hao wanakuja hapa.
Sawa. Baba Levo vipi? Ni Halal Bait naye?
Nimemwalika yule kuja kujifunza. Nimemwalika kuja kujifunza kwa sababu najua changamoto anazopitia. Yule ndo mtu wa kwanza anayenishangaza, anafanya marekebisho kwenye apartment, kwenye nyumba ya kupanga. Mpaka sikio nilicheka. Wewe mnakaa, ukifungua geti lake pale wanakaa nyumba watu 160. Ile apartment watu 160, hakuna privacy. Alafu wewe unakwenda kufanya marekebisho kwenye nyumba ya kupanga. Nilimuona hopeless. Kwa nini nilimuona hopeless? Kwa sababu kesho kesho kuta mwenye nyumba yule anaweza kaamka akasema leo sitaki wapangaji wote mnaondoka. Utachomoa vitu ulivyofanya, utaviacha. Kwa hiyo hopeless. Mimi expensive life. Watu wako ajabu neno, mimi siwezi kutoa neno tu mdomoni. This is expensive life. Maisha ghali. Nyinyi leo hapa mmepata nafasi ya kuingia, lakini baada ya hapa mtu kuingia ni shida. Hii ni sawa sana Ikulu. Kuja kupata mwaliko wa kuingia hapa. Nauliza taarabu Pemba tena.
Okay, sawa. Hapo hapo umesema kwamba umemwalika mshikaji wako Baba Levo kwa ajili ya kujifunza. Ni kujifunza tu ama pia apeleke salamu kwamba haya ndio maisha ya Mwijaku?
Yes, umeongea vizuri. Nampiga bakora. Sio tu peleka salamu. Yaani nampiga bakora. Nazidi kumwacha mbali. Yaani namuonyesha nazidi kumpiga gap la maisha. Mimi na yeye ni mbingu na ardhi. Maisha yangu yapo juu sana. Mimi nashindana na bosi wake ambaye anamlipa yeye mshahara. Mimi ndo nashindana naye sasa hivi.